Sawa. Katika mazungumzo yetu Wilson John Oruma alikuwa anazungumzia suala la wewe kutabiri kabla ligi kuisha kwamba bingwa ni Simba, Yanga atashika nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, Singida Fountain Gate kushika nafasi ya nne, shughuli ambayo haikufikia malengo uliyoyatamani iwe ama ulivyofikiri iwe.
Yeah, hiyo mimi ndio ilikuwa prediction yangu wakati msimu unaanza. Na of course haijawa vile ambavyo mimi
Ulifikiri.
nimetabiri. Lakini kwangu mimi hiyo sio issue sana.
Sio wa kwanza wewe.
Si hii inatokea unless uwe mpya kwenye mpira wa miguu. Uwe umevamia kiwanda cha mpira wa miguu, lakini prediction kwenye football zipo.
Is there.
Sa duniani kote ligi zikianza, sisi watu ambao tunafanya kazi hii tunafanya predictions.
Is there. Is there, is there.
Hata mashabiki wanafanya
Na wana
Hata mashabiki wanafanya predictions.
prediction, sio sisi.
Yes.
kwa kifutboli ulichokifanya sio dhambi.
Yuko sawa.
Sio dhambi.
Yeah.
Yaani ulichokifanya kifutboli.
Yes.
Nielewe hapo, nieleweke hapo, kifutboli sio, kwa sababu ndio maana watu wanauliza bwana prediction, ukikosea ndio maana inaitwa kutabiri, bashiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa bwana vipi unafikiria nani? Ah, mimi nafikiria
Hiyo yani hiyo inatokea hata kwenye ngumi, hata kwenye mchezo wowote ule.
Sasa
yeah, kwamba ni
the problem is
Sema Wilson, inaonekana kama una bahati mbaya na Yanga. Kuna ile ulipiga ile ya kwamba
oh, sasa
mimi naongea tu kwamba ulipiga ile ya nyuma, unaikumbuka ile?
hivyo
Kazi yao imeishia hapo.
ile kwenye ilikuwa Champions League.
Kimataifa.
Hii ngoja niwe mwanasheria wako.
Ilikuwa Champions League.
Niachie mimi hii kesi. Niachie mimi hii kesi.
Tunazingatia neno kumalizia pia.
Unataka kuimaliza juu kwa juu.
Yani hivi na mara zote, yes.
Na unasikia kabla hata hujajibu. Wewe unadhani alikuwa peke yake ambaye alifanya ile prediction? Maana huyu yeye alionekana tu. Lakini kuna wengine wengi ambao walikuwa na prediction kama ile, alafu sio kwamba wanatoka upande mwingine, wanatoka kwenye timu hiyo hiyo.
Ah, sawa.
Kwa hiyo alichofanya yeye sio kwamba eti ni
Tumelimaliza, umeliweka sawa.
Yani kwa mfano ni wangapi ambao walikuwa wanaamini kwamba Yanga anakwenda kupoteza dhidi ya Club Africain?
maajabu au
I mean Club Africain akiwa nyumbani atafungwa
na Yanga
na Yanga.
na Young Africans.
Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa uwanjani mle hawaamini.
Tena ukizingatia performance ile ambayo
ilikuwepo Dar es Salaam.
kila mtu aliona Benjamin Mkapa.
Wilson, wala upate tabu kulizungumza hilo, na nafikiri tu ungemwambia Abdulrazak na wanaotusikiliza kwamba hata kiongozi wao mmoja alikupigia simu akakwambia kwamba sio wewe, sisi tulikuwa tunajua tumetoka.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Na hata wachezaji walitumiwa ile voice, walisikilizishwa kuamini kwamba hiki ndio umo unacho
Yeah.
Amen.
amini.
Washikamin. Lakini mnaweza kufanya opposite.
Ulitumika kuwajenga.
Yeah.
So kila kinachozungumzwa sichukuliwe tu negative.
Wewe ni familia. Respect.